Katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia Wizara ya Fedha, Mipango na Uwekezaji iliidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 5.6 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Fedha hizo zilijumuisha shilingi milioni 196 kama fedha ya malipo ya mhandisi mshauri na fedha bilioni 5.4 kwa gharama za mkandarasi. Utekelezaji wa mradi huu, Mheshimiwa Waziri, eneo hili lina jumla ya eka 5 sawa na square mita 23,000. Eneo hili lina ujenzi huu unafanywa na mkandarasi LRI Construction Company Limited na mhandisi mshauri ni BICO, Bureau of Industrial Cooperation. Mheshimiwa Waziri, ujenzi umefikia asilimia 85. Ujenzi huu una jumla ya miundombinu ya jengo la kuhifadhia abiria, majengo matatu ya maduka yenye jumla ya vibanda 90, ina matundu ya vyoo, eneo la kuegesha mabasi ambalo lina uwezo wa kuegesha mabasi zaidi ya 54 kwa wakati mmoja, na eneo la uzio pamoja na eneo la kupaki mabasi na magari madogo. Mheshimiwa Waziri, malipo hadi sasa mradi mkandarasi ameshalipwa awamu 5, jumla ya shilingi bilioni 3.7, na mhandisi mshauri ameshalipwa asilimia 60 ya malipo yake.
Hapa ndio makao makuu ya wilaya ya Hanang. Karibu sana na tunashukuru kwamba umetuwekea jiwe la msingi kwenye stendi yetu ambayo tumesubiri muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, hii stendi kuna kipindi Daktari John Pombe Magufuli wakati ule akiwa rais, baada ya kuwa na mvutano kati ya viongozi wakachelewesha mradi, akachukua fedha. Mimi nikamlilia mama, mama amesikia, naomba mpelekee salamu za wana Hanang, tumwambie tunamshukuru sana. Stendi hii toka imeanza kujengwa wana Hanang wameshatamani muda mrefu kuhama kuja hapa. Ina changamoto kidogo, kasi yake si nzuri sana. Sisi tunaandamana kwenda Dodoma kudai fedha za certificate zilizotolewa hapa. Wakati mwingine naenda na mkurugenzi, wakati mwingine ananipa afisa mipango. Fedha ikitoka yule jamaa hapa hapa changamki. Utusaidie pachangamke tuweze kuifungua ikiwezekana kabla Januari haijaisha. Tumeisubiri sana. Lakini hizi fedha zilizowekwa karibu bilioni 6 ni mfano tu wa fedha nyingi alizoleta Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya wilaya yetu na ndani ya makao makuu.
Katesh Hanang hii ya leo, Mheshimiwa Waziri, kama giza lingetukuta hapa, ungekutana na taa nyingi sana ambazo zinawaka barabarani ambazo hazikuwepo pale awali. Wananchi hawa ni moja kati ya wanufaika wakubwa ambao wamepata neema kubwa ya huruma ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita anayoiongoza. Ameongea hapa Mheshimiwa mbunge, yawezekana ukanda wote huo kaskazini, hii ndiyo stendi kubwa nzuri na ya kisasa. Mheshimiwa Waziri, umetembea sana, umetembea ndani ya nchi, umetembea nje ya nchi, na uhakika hata mkoani kwako Mheshimiwa Waziri stendi kama hii hapa sisi tunayo hapa. Mama Samia oye! Sisi tunalo stendi letu la kutosha, na kwa fadhila tulizonazo ambazo tunasema hazitoshi kumwambia Daktari Samia Suluhu asante, stendi hii inaitwa stendi ya mabasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan kati Shinyanga.
Kwanza, nchi hii ina halmashauri 184 na mikoa 31, na kuna stendi za mabasi zaidi ya 200 nchi nzima kubwa. Zipo stendi mbili tu ambazo zimepewa majina ya marais. Stendi ya kwanza inaitwa stendi ya Magufuli, ipo Mbezi Luis, Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, jimbo la Ubungo. Stendi ya pili ambayo imepewa jina la rais ni hii hapa ambayo tumezindua leo. Kwa hiyo hongereni sana. Na kwa kweli kwa ukubwa wake nilivyouona, mpangilio wake, inastahili jina la Rais Samia Suluhu Hassan.
Mkuu wa mkoa, hongera sana kwa hilo, kwa sababu jina la rais haliandikwi bila utaratibu. Maanake mkuu wa mkoa amefanya kazi kubwa, akashawishi na ikaeleweka, ikakubalika liwekwe. Mpigeni makofi mengi sana mkuu wa mkoa. Sasa ukishakuwa na stendi yenye jina la rais, lazima ulinde heshima hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza la kulinda heshima ya jina la rais ni muhimu sana stendi ikamilike mapema iwezekanavyo. Stendi hii gharama yake ni shilingi bilioni 5.7. Zimeshalipwa shilingi bilioni 3.7, asilimia 65 ya gharama nzima ya mradi. Katika hali ya kawaida, kwa mkandarasi anayejielewa, anayeeleweka, anayejiita mkandarasi, alipaswa kuwa amekwenda mbali sana, kazi angalau iwe asilimia 90 na kuendelea. Halafu yeye anabaki kudaiana na serikali, kwa sababu dhamana kubwa ya mkandarasi ni mkataba alionao kati yeye na serikali, ndio dhamana na ndio kwake ndio fedha. Anaweza akatumia mkataba wao akakopa hela popote, akajenga, akamaliza. Ukiona mkandarasi amepewa mkataba anasuasua, ujue huyo mkandarasi mliompata mna changamoto. Sisi kama serikali tumejiwekea lengo, tukatunga na sheria ya manunuzi, bunge likapitisha kwamba miradi ya ujenzi kama hii wapewe Watanzania ili kuwaimarisha kiuchumi. Tumetunga sheria. Vinginevyo stendi kama ungempa mkandarasi wa Kichina angetumia wiki 3 angemaliza bila kumlipa hata shilingi, lakini anajua na mkataba. Lakini wanajitahidi kuwawezesha Watanzania wenzetu, matokeo yake ndio haya. Kwa mambo mawili, Mheshimiwa Mbunge, mimi kwa sababu mmenipa heshima hii ya kuweka jiwe la msingi stendi ya maana kama hii, nami nitaungana na nyie, tupambane, tushawishi, tupate fedha ili mkandarasi huyu asiwe na kisingizio, aliyobaki alipwe, tumalizane naye. Lakini kwa upande wa pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwe mkali, uwe mkali kwa mkandarasi huyu, afanye kazi ya wananchi.